Moja ya njia kubwa na ya uhakika ya kujenga utajiri ni kuwekeza katika soko la hisa. Kwa bahati mbaya sana, watu wengi wa kipato cha chini na kipato cha kati hawajawahi kuwekeza kabisa kwenye hisa na hawajui kabisa kuhusiana na uwekezaji huu. Mimi bwana, baada ya kujua utajiri unaopatikana katika soko la hisa, nimeamua kuwa serious sana na uwekeza. Hivi unafahamu kwamba aliyewekeza milioni 1 kwa kununua hisa za CRDB mwaka 2020, leo milioni 1 yake imekuwa milioni 19. Yaani ndani ya miaka mitano, kama ungewekeza kwenye hisa za CRDB mwaka 2020, leo una milioni 19. Kama ungewekeza milioni 5, leo una milioni 93. Kama ungewekeza milioni 10, leo una zaidi ya milioni 190. Na kama ungekuwa umewekeza milioni 100 kwa kununua hisa za CRDB mwaka 2020, leo unajua ungekuwa na shilingi ngapi? Ungekuwa na 1.9 bilioni, bilioni 1 na milioni 900. Hivyo ndo watu wanapotengeneza utajiri mkubwa sana katika soko la hisa, na nitakufundisha wanawezeje kufanya hivi, kwa sababu hata na wewe unaweza. Najua unaogopa kwa sababu haujui, unaogopa kwa sababu hauna maarifa. Kwa sababu kabla hujawekeza katika sehemu yoyote ni lazima uwe na maarifa ili usiende kupoteza mtaji wako. Na kwa kutambua umuhimu wa maarifa, nimekuandalia Hisa Masterclass. Nimekuandalia mafunzo kwa njia ya mtandao ambapo nitakufundisha hatua kwa hatua ni kwa jinsi gani unaweza ukaanza kuwekeza katika soko la hisa na kutengeneza utajiri. Habari njema ni kwamba hauhitaji pesa nyingi. Watu wengi wanafikiri uwekezaji ni kwa ajili ya matajiri tu. Uwekezaji kwenye hisa unaweza ukaanza kuwekeza hata kama una 30,000, hata kama una 50,000. Tofauti na kwenye uwekezaji kwenye viwanja na nyumba unahitaji mamilioni. Uwekezaji kwenye hatifungani unahitaji 500,000, milioni 1. Uwekezaji mwingine unahitaji pesa nyingi, lakini uwekezaji kwenye hisa bwana, hata ukiwa na 50,000 unaweza ukaanza kuwekeza. Sasa mimi bwana, katika siku ya leo nitakuelekeza mambo 8 ya kuyajua kabla hujawekeza katika soko la hisa, na nimekuandalia mafunzo yatakayoanza tarehe 15 mwezi wa 4, mafunzo ya siku 4 kwa njia ya mtandao yatakuwa tarehe 15 mpaka tarehe 19. Haya ni mafunzo ambayo popote ulipo Tanzania na nje ya Tanzania, uwe China, Marekani, uwe ni Kongo, uwe Kenya, uwe Uganda, najua na watu wananifuatilia katika maeneo yote. Haya ni elimu ambayo nitakufundisha kutoka hapa Tanzania, lakini inaweza kukusaidia hata katika nchi uliyopo. Sasa hili darasa bwana, kwa njia ya mtandao la siku 4 lina mambo makubwa 8 ninayoenda kukutajia. Ndio maana ya kukutengenezea video ya leo. Hili ni darasa ambalo hutakiwi kukosa. Jambo la kwanza, nitakufundisha kwa lugha rahisi kabisa nini maana ya hisa, na nitakufundisha kwa mifano. Kama unakuwaga unasikia tu hisa hisa, uelewi maana yake nini. Hisa ni sehemu ya umiliki wa kampuni. Kwa wewe badala ya kwenda kuanzisha biashara na kupoteza pesa na mtaji wako kwa sababu umekosa maarifa, kusimamia wafanyakazi ni kazi, biashara zinahitaji nidhamu. Badala wewe kwenda kuanzisha biashara, unaweza ukanunua sehemu ya biashara kubwa zinazofanya vizuri. Unaweza ukanunua sehemu ya NMB, ukanunua kasehemu kadogo ka NMB na wewe ukawa unapata faida. Unaweza ukanunua sehemu ya CRDB na kampuni nyingine zilizoorodheshwa katika soko la hisa la Dar es Salaam, kwa sababu hisa ni sehemu ya umiliki wa kampuni. Nafahamu sio watu wote tuna muda wa kuanzisha na kusimamia biashara. Kwa wale watu ambao hamna muda wa kuanzisha na kusimamia biashara, mnaweza mkanunua biashara ambazo zinafanya vizuri sokoni. Makampuni makubwa yako mengi yaliyoorodheshwa katika soko la hisa la Dar es Salaam na mengi pia yanafanya vizuri. Katika darasa hili nitakuelekeza mambo hayo, lakini pia nitakufundisha njia mbili za kutengeneza utajiri katika soko la hisa. Nitakufundisha, ziko njia mbili tu. Hizo njia ukizielewa vizuri, utatoboa. Lakini pia nitakufundisha faida 10 za kumiliki au kuwekeza hisa, za kumiliki hisa au za kuwekeza hisa. Wengi mnajua faida mbili za kuwekeza kwenye hisa. Mnajua capital gain au capital appreciation, kupanda kwa thamani ya hisa, na wengi mnajua faida ya dividend au gawio. Lakini ziko faida 8 ambazo watu wengi hawazijui. Wanaozijua wanazitumia vizuri na wanatengeneza pesa nyingi sana katika soko la hisa. Lakini katika mafunzo haya pia kwa njia ya mtandao ya siku 4 nitakwenda kukufundisha nini maana ya soko la hisa. Soko la hisa maana yake nini? Ambapo kwa Tanzania linaitwa soko la hisa la Dar es Salaam, DSE ni nini? Nitakufundisha pia jinsi soko hili la hisa linavyofanya kazi, na nitakufundisha madalali wanaopatikana katika soko la hisa, na nitakufundisha namna bora ya kuchagua dalali bora wa kufanya naye kazi, kwa sababu dalali kazi yake ni kukuunganisha wewe unayetaka kununua hisa na anayetaka kuuza hisa, ndo mtu kati hapo. Sasa madalali wako wengi, nitakufundisha namna ya kuchagua dalali bora wa kufanya naye kazi. Lakini pia somo lingine tutakalojifunza kwenye haya mafunzo ya siku 4 kwa njia ya mtandao, nitakufundisha kampuni bora za kununua hisa zitakazokupa faida ya uhakika. Katika soko la hisa zipo kampuni nyingi kama 28 hivi. Katika hizo kampuni zipo kampuni ambazo ukiwekeza ni uhakika utapata faida tu. Nitakufundisha kampuni za uhakika za kununua hisa zake. Nimekwambia kununua hisa unahitaji kuanzia 30,000 tu. Kwa mfano 30,000 unaweza kununua hisa za CRDB. Kwa sasa hivi ninavyoongea na wewe, Ukiwa na 28,000 unanunua hisa za CRDB 10, hisa 10 za CRDB. Ukiwa na 140,000 unanunua hisa 10 za NMB. Kwa hiyo nitakufundisha kampuni bora za kununua hisa zake ambazo zitakupa faida ya uhakika. Lakini zaidi na muhimu sana, nitakufundisha jinsi ya kuchagua kampuni sahihi ya kuwekeza katika soko la hisa la Dar es Salaam. Kampuni ziko nyingi, kuna NMB, kuna Vodacom, kuna TCC, kuna TBL, kuna CRDB, kuna Swissport, kuna Nickel, kuna Twiga Cement na nyinginezo. Sasa ni nini kikuongoze ujue hii ni kampuni ambayo ina future? Nikinunua hisa yake leo 500 itakuja kuwa 5,000 baadaye. Nikinunua hisa yake leo 1,000 itakuja kuwa 10,000. Kwa hiyo kama nitakuwa nimewekeza milioni 1 nitakuwa na milioni 10, nimewekeza milioni 100 nitakuwa na bilioni 1. Unatumia vigezo gani kuchagua kampuni ya kuwekeza katika soko la hisa la Dar es Salaam? Lakini pia nitakufundisha katika darasa hilo mambo ya kuzingatia kabla ya kuanza kuwekeza kwenye hisa kabisa. Yaani mambo ya muhimu sana ya kuzingatia kabla ya kuanza kuwekeza katika soko la hisa au katika uwekezaji wa hisa. Kuna mambo ya muhimu sana. Mojawapo na kuibia siri ni kuzingatia malengo. Wewe una malengo gani? Kwa sababu hisa kama ni unawekeza kwa malengo ya muda mfupi inaweza isiwe sehemu sahihi sana. Unawekeza kwa malengo ya miaka 5 na kuendelea, hisa ni sehemu bora zaidi. Kuna jambo la umri pia. Wale wazee tunawashauri msiwekeze sana kwenye umri, kwenye miradi ambayo ina riski. Kwa hiyo kama ni mzee nitakwambia utumie asilimia ngapi ya akiba yako ndio uwekeze kwenye hisa. Wale watu ambao mna miaka kuanzia 70 na kuendelea, 60 kuendelea. Lakini kama kijana nitakwambia utumie kiasi gani kuwekeza kwenye hisa. Kwa hiyo kuna hizo factor, mambo ya kuzingatia hayo. Kuna malengo, nimekuibia hapo siri. Ya kwanza kuna malengo, kuna swala la age, lakini kuna mambo mengine ambayo uje kwenye darasa la online la siku 4 uweze kujifunza mambo ya uwekezaji katika hisa na mambo ya kuzingatia kabla ya kuwekeza katika hisa. Jambo la 8 nitakalo kufundisha kwenye haya mafunzo ya siku 4 ya nguvu kabisa. Kwa nini uwekezaji kwenye hisa ndio uwekezaji bora zaidi duniani wa kukupa wewe utajiri? Nitakwambia hilo ni jambo la 8. Kwa nini uwekeze kwenye hisa? Kwa nini uachane na aina nyingine za uwekezaji uwekeze kwenye hisa? Lakini zaidi pia nitakwambia siri ambazo kwenye mitandao ya kijamii hatuwezi kuzisema. Kuna mambo ambayo wakati tunafundisha kwenye mitandao ya kijamii, mambo kama hisa, tufungane na mambo mengine, kuna mambo huwa tunayazuia tusiyaseme kutokana na sababu mbalimbali. Lakini ukijiunga na mafunzo haya ya siku 4 kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 19, ukijiunga kwenye haya mafunzo nitakupa siri ambazo huwa hatuzitoagi kwenye mitandao ya kijamii, siri za ndani kabisa. Nitakwambia dalali gani bora wa kufanya naye kazi, nitakwambia masuala mazima ya kampuni gani uwekeze na kampuni gani ambazo uwekeze. Hapa siwezi kukutajia kwa sababu nitakuwa na kama naziharibia hizo kampuni, lakini ukiwa kwenye darasa nitakwambia kampuni fulani na fulani usiwekeze kwa sababu 1, 2, 3. Kwa hiyo hayo ndo mambo makubwa 9 tutakayoenda kuyajadili kwa siku 4. Ni mafunzo ya nguvu na mazito. Katika mambo ambayo hutakiwi kufanya makosa ni kukosa darasa hili la siku 4. Inawezekana unatazama video hii, unatazama darasa hili limepita, elewa kwamba tutalirekodi darasa hili. Hata kama unatazama video hii mafunzo yameshapita muda wake, tutafute kwa namba unazoziona, tutakutumia masomo yaliyopita kwa sababu tutarekodi haya masomo. Mafunzo ni ya siku 4 na mafunzo haya ni kwa watu wachache, tunachagua watu wachache. Kwa make sure unatutafuta. Na nimetoa gharama ndogo sana. Gharama ya mafunzo haya ni 35,000 kwa siku 4. Hebu angalia, naenda kukufundisha namna ya kutengeneza kutoka milioni 1 mpaka milioni 10, milioni 10 mpaka milioni 100 kwa 35,000 tu. Lakini sasa hiyo 35,000 ni kama utalipia kabla ya tarehe 19 ya mafunzo kuisha. Ukija baada ya tarehe 35 kuna gharama itaongezeka. Haitakuwa kubwa of course. Lakini pia kama utalipa kabla ya tarehe 10, nakupa ofa nyingine. Badala ya 35,000, kama utalipa kabla ya tarehe 10 utalipia 25,000 peke yake. 25,000 tu. Lakini sio hivyo tu, wale watu wa mwanzo kulipia nitawapa vitabu bora vya fedha bure. Mtakao kuwa watu wa mwanzo, mtakao lipia mapema mapema. Kwa make sure unapoiona video hii, chukua hatua mapema. Sikushauri. Moja uamuzi sahihi unaoweza kufanya, moja uamuzi bora zaidi unaweza kufanya mwaka 2026 ni kufanya uamuzi wa kuwekeza, kutoa sehemu ndogo sana ya pesa zako unazozipata kwenye mshahara au kwenye ajira au kwenye biashara, kutoa sehemu ndogo hiyo pesa kuja kushiriki mafunzo haya ya nguvu ya siku 4. Nimekwambia aliyewekeza milioni 1 kwa kununua hisa za CRDB mwaka 2020 leo ana milioni 19. Aliyewekeza milioni 100 mwaka 2020 leo ana bilioni 1 na milioni 900. Aliyewekeza milioni 5 ana milioni 96. Ndani ya miaka 5 tu. Wengi milioni 1 mlikuwa nayo mwaka 2020, mliifanyia nini? Wengine mlinunua vitu Mlitawaliwa na consumption mentality, mlinunua simu, nguo, mlitoa kwenye michango ya watu kuliko uwezo wenu. Mlikuwa nayo milioni 1, si ndio? Milioni 1 leo ni milioni 19. Njoo kwenye darasa hili kwa hela ndogo sana nitakufundisha jinsi ya kutengeneza pesa nyingi ambayo watu wanatengeneza katika soko la hisa. Mimi ni mmoja kati ya wawekezaji katika soko la hisa, na nitakwambia pia hata kampuni ambayo nawekeza, na nakwambia pia kampuni gani bora zaidi za kuwekeza. Haya ni mafunzo ambayo sio ya kukosa. Kama unatizama video hii na muda wa mafunzo umeisha, wasiliana nasi, nitakupa mafunzo ambayo yamekuwa recorded. Itaongezeka tu gharama ndogo sana, lakini utapata mafunzo yote haya ya siku 4. Ni mafunzo yaliyoshiba zaidi. Na baada ya darasa hili nakuletea uwekezaji salama zaidi duniani, uwekezaji katika hati fungani, ambao tutakuja tutaingia deep katika uwekezaji huu. Unaikopesha serikali, serikali inakulipa na faida juu. Tutakuja pia na darasa lingine kuhusiana na uwekezaji wa pamoja, hasa katika uwekezaji wa pamoja kuna UTT, nadhani wengi mnazifahamu, kuna mifuko ile sita, wengi hamuijui, mnachaguaga tu ule ukwasi labda kwa haraka haraka, lakini huenda kuna mifuko itakufaa zaidi. So aina ya uwekezaji ziko nyingi, lakini tumeanza na mafunzo haya ya uwekezaji katika hisa kwa sababu tumeona, mimi nimegundua aise kuna hela nyingi kinoma. Nikwambie tu, nikuibie siri. Kuna kampuni kwenye soko la hisa la Dar es Salaam, kama ungenunua hisa za milioni 1 leo ulikuwa na milioni 8. Kama ungenunua hisa za milioni 1 mwaka jana leo una milioni 8. Kama ungenunua hisa za milioni 100 mwaka jana leo una milioni 800. Yaani kuna kampuni kwenye soko la hisa zimekuwa kwa asilimia 800 ndani ya mwaka mmoja. Yaani ilikuwa milioni 1 leo imekuwa milioni 8. Uliwekeza milioni 10 leo una milioni 80 ndani ya mwaka huu mmoja. Wengi hizi hela mnazo, mnapata biashara. Wengine nawajua, ninao wanafunzi wangu ambao wanapata faida, wanapata mauzo mpaka ya milioni 100, wapo mpaka wanaopata mpaka bilioni 1. Ninawafahamu hao watu, lakini wengine hawajawekeza kwa sababu wanakosa tu hii elimu. Ndio maana nimekuandalia mafunzo. Unaweza kujiuliza, Victor, hii elimu ilitakiwa iwe 100,000, 200,000, 300,000, kwa nini ni 35,000? Ni kwa sababu lengo langu mimi kubwa kwenye hii dunia sio kutengeneza pesa, ni kusaidia watu kuweza kufikia uhuru wa kifedha. Na napenda ninachokifanya. Ndio maana mafunzo haya ni 35,000 tu. Na nimekwambia ukiwahi kabla tarehe 10 utalipia 25,000 badala ya 35,000. Fanya unavyoweza. Kama hata utaweza kopa ushiriki haya mafunzo. Kwa sababu ukikopa hela kushiriki haya mafunzo ni utakuwa umewekeza, umekopa kwa ajili ya kuwekeza. The best investment ever in your life is investment in your mind. Uwekezaji bora zaidi kwenye maisha yako ni uwekezaji katika akili yako. Tunatengeneza pesa kwa tunachokijua na tunapoteza pesa kwa tusichokijua. Na pesa bila ufahamu wa kifedha ni fedha itakayopotea muda sio mrefu, alisema Robert Kiyosaki katika kitabu chake cha Rich Dad Poor Dad. Na uelewe kwenye maisha kuwa eneo lolote unalofanya vibaya ni kwa sababu unapungukiwa au unakosa maarifa. Umechoka kuishi maisha magumu, umechoka kuishi maisha ya mateso. Kila kodi inapofika unakopa, kila ada ya watoto inapofika unakopa. Umechoka kuishi maisha yasiyo na uhuru na utamani kula kuku, lakini huna uhuru wa kula kuku kwa sababu huna hela, unaishia kula matembele. Umechoka maisha ya tabu. Anza kuwekeza katika maarifa na anza na darasa hili la hisa ambalo litakufundisha jinsi ya kutengeneza utajiri kupitia soko la hisa. Haya ni mambo ambayo sio ya kusadikika, ni mambo ya kweli. Juzi rafiki yangu mmoja amenitumia screenshot miaka kadhaa iliyopita, aliwekeza katika hisa, aliweka milioni 10, leo ana milioni 100. Alinitumia kabisa ule uthibitisho, milioni 10 aliyoweka leo ana milioni 100. Yaani ilikuwa ni miaka tu michache. Huyu mtu baada ya miaka 5 ile milioni 100 yake itakuwa bilioni 1. Nina uhakika kabisa kwa sababu ya mwenendo wa soko la hisa linavyoendelea Tanzania. Asante sana kwa kunisikiliza na Mungu akubariki. Unaweza ukawasiliana nasi kwa ajili ya haya mafunzo au kwa ihofa, namba hizo hapo unazoziona katika screen au 0744 12 66 40. Na nimekwambia kwamba mafunzo haya yakipita unaweza ukawasiliana nasi, tutakutumia recorded, yani tutarekodi haya mafunzo, kwa hiyo tutakutumia. Na haya ni mafunzo ni online kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo yatakuwa kwa lugha ya Kiswahili na ni lugha rahisi kabisa. Popote ulipo, uwe Tanzania, uwe Kongo, uwe Nigeria, uwe uko Marekani, uwe uko China, uwe India, uwe nchi yoyote ile, unaweza ukashiriki haya mafunzo. Ni online na ni kwa lugha rahisi kabisa ya Kiswahili. Mungu akubariki sana. See you at the top.